Utakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia umesikia sakata la Aishi Salum Manula Tanzania One, miongoni mwa magolikipa ambao wamekuwa katika ubora wao hivi siku za karibuni, hasa katika michuano ya kimataifa ambao Simba ndo wawakilishi pekee kutoka Tanzania kushiriki kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika na kutinga katika hatua ya robo finali mpaka hivi sasa, wakisubiri kunako tarehe 30 mwezi huu kufahamu kama atacheza na nani katika hatua hiyo ya robo finali. Na kizuri ni kwamba Simba ataanzia ugenini na atakuja kumalizia hapa nyumbani kunako dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi, Aishi Salum Manula amekuwa akihusishwa na vilabu vikubwa tofauti tofauti barani Afrika. Hii ni kutokana na kiwango bora kabisa ambacho kilidhihirika na kuonekana kunako michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa uchache tu nitakupa rekodi za Aishi Salum Manula, goalkeeper namba 1 wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika ameweza kutengeneza clean sheet kadhaa, lakini hapa nyumbani kunako VPL katika michezo 22 ambayo Simba amecheza, yeye anazo clean sheet 13, ikiwa ni pungufu ya clean sheet zipatazo 9 mpaka hivi sasa. Lakini kunako michezo ama clean sheet michezo 13 ametengeneza michezo 22 ametengeneza clean sheet 13 na hivyo kuwa na rekodi ya kipekee. Itakumbukwa kwamba ni miongoni mwa magolikipa ambao amekuwa na rekodi nzuri na kuchukua golikipa bora wa msimu mara kadhaa hapa nyumbani nchini Tanzania, na hivyo kutaka kufanya tena hivyo katika misimu mingine inayokuja ama msimu unaofuata. Lakini kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika pia ameonyesha kiwango bora kabisa kunako michezo kadhaa. Naweza kukumbusha kwenye michezo ya hatua ya robo ya hatua ya makundi, kwenye michezo 6 aliyocheza, kwenye michezo 6 walianza na mchezo dhidi ya AS Vita na ambako Simba alishinda goli 1-0. Kwa hiyo utakumbuka hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vilimpa rekodi nzuri. Lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly hapa nyumbani nchini Tanzania ile vile pia kuruhusu bao na Simba alishinda goli 1-0. Mchezo pekee alioruhusu bao ulikuwa ni mchezo dhidi yao na Al Ahly, lakini pia mchezo wao dhidi yao na Merreikh hapa nyumbani nchini Tanzania, na mwisho wa siku pia kuweza kutengeneza consistency nzuri aliyoionyesha kwenye michezo tofauti tofauti. Lakini pia ni miongoni mwa magolikipa ambao hawajaruhusu magoli mengi kwenye klabu bingwa barani Afrika na hapa nyumbani nchini Tanzania, na hivyo utakubaliana nami kwamba Manula amekuwa kwenye kiwango bora na hivyo anastahili nafasi anayopata. Amekuwa akihusishwa na Orlando Pirates ya South Africa ama Afrika ya Kusini, lakini pia amekuwa akihusishwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, pia Al Ahly pia amekuwa akihusishwa nayo, lakini pia Al Merrikh ya Sudan na yenyewe pia amekuwa akihusishwa kuweza kujiunga nao kwa siku za hivi karibuni, na ni miongoni mwa mikataba inayotajwa kwamba endapo kama itakamilika huenda ikawa ni dau nono zaidi kwa golikipa kutoka nchini Tanzania na ikawa rekodi tofauti. Imekuwa si jambo rahisi sana kuweza kuwauza magolikipa kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, hata mabeki na wachezaji wengine tofauti tofauti, lakini Manula amekuwa kwenye soko kubwa na kuzungumzwa na vilabu hivi, ikiwemo hivyo vilabu nilivyokutajia, ikiwemo Merreikh ambao wamekuwa wameonyesha nia ya kuweza kumhitaji. Lakini mara baada ya taarifa hiyo kuweza kuwafikia wekundu wa Msimbazi Simba, miongoni mwa walimu wa magolikipa namzungumzia Brazil Milton Nienov, yeye pia amezungumzia swala hili, lakini anaonyesha kutokukubaliana na kumwachia Aishi Salum Manula. Uongozi wa Simba wenyewe utasemaje? Hilo bado sijalifahamu. Tuanze na hichi ambacho kocha wa magolikipa wa Simba Brazil Milton Nienov amefichua kuwa swala gumu kukubali kuondoka kwa kipa namba 1 wa timu hiyo Aishi Salum Manula kwa kuwa timu hiyo pia bado ina mipango naye ya muda mrefu. Kocha huyo pia ametoa kauli hiyo kufuatia kuwepo kwa tetesi za kipa huyo kutakiwa na klabu ya Al Merrikh ya Sudan ambayo imetangaza dau la shilingi milioni 230 na mshahara wa shilingi milioni 18 kabla ya Mamelodi Sundowns kutangaza dau la shilingi milioni 500. Lakini akizungumza moja kwa moja, Nienov Milton, kocha wa magolikipa, amesema kuwa ni swala gumu sasa kwa Simba kuweza kukubali kumwachia kipa huyo kwa kuwa bado wana malengo naye katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na hapa nyumbani kwenye club ligi ya VPL kwa maana Vodacom Premier League. Lakini pia sijui ni kuambia kitu gani kwa sasa kwa sababu sina taarifa zozote juu ya hilo, lakini naamini bado lilikuwa ni jambo gumu kwa sababu Simba bado inamhitaji zaidi, hasa katika hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako Simba ametinga kunako hatua ya robo finali kwa matarajio makubwa ya kufanya vizuri pindi ambako atapangiwa yule ambao anaweza kukutana naye MC Alger, lakini pia Belouizdad pamoja na pamoja na Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu ambazo zinadhaniwa kwamba huenda zikacheza na Simba. Moja kati ya hizo wanaweza kucheza na Simba katika hatua hiyo ya robo finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika kwa zile tactical and technical research ambazo tumeweza kuzifanya, lakini kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na uwezekano wa hizo timu tatu kuweza kucheza na Simba katika hatua ya robo finali. Lakini kocha huyu wa magolikipa Milton Ninov amesema haliwezi kuwa jambo rahisi kwa klabu kuweza kukubali kumwachia mmoja kati ya makipa wake bora, hasa katika kipindi hichi ambacho timu hiyo ipo kwenye mashindano makubwa. Nina imani ni jambo ambalo haliwezi kukubalika kwa sababu timu bado inamhitaji kutokana na rekodi katika michuano husika, lakini pia uwezo wake mkubwa ambao ameudhihirisha na umeonekana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na pengine tofauti pale ambako imekuwa ikiwezekana kufanya hivyo. Lakini miongoni mwa magolikipa kama nilivyokujuza ambao wameweka rekodi ya kipekee mpaka timu kama El Merreikh, lakini pia Mamelodi Sundowns ambao wameweka milioni 500 mezani. Bado hajataja mshahara ambao watamlipa ni shilingi ngapi, lakini dau la kumnunua ambalo Simba itaichukua ni milioni 500, na hivyo kwa kiasi kikubwa unaona ni fedha ndefu kuweza kumnunua Aishi Salum Manula, lakini thamani yake kwa Simba ni kubwa zaidi, na hivyo uongozi wa Simba unao nafasi ya kujitathmini. Lakini kocha magolikipa kwa maana Milton Nionov ameweza kutoa ushauri wake na hivyo pia kuweza kuweka bayana ni kitu gani anachokitazamia kutoka kwa mchezaji mwenyewe, lakini pia anachokifikiria kwa kiasi kikubwa nini ambacho kinaweza kufanyika na kuweza kuleta matokeo ama outlet kuhusiana na hichi ambacho anakifikiria kutoka kwake. Mtazamo wake ndo huo, maoni yake ndo hayo. Uongozi wa Simba utachukua nafasi gani? Unaweza ukatazama hilo pia alafu ukaona ni kwa kiasi gani hili litakaweza kuwa katika taswira ya kipekee zaidi. Mimi naitwa Kevin Novat Maestro. Unaweza kuungana nami pia kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tukaungana tena baadaye kupitia hapa Dream Online TV kuhakikisha kwamba wewe una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana. Endelea kuwa nasi na taarifa mbalimbali katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani utaendelea kuzipokea in deep, lakini kubwa zaidi endelea kufuatilia na kujua ni kitu gani ambacho kinachukua nafasi, na uyaache maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Ninao nafasi ya kuyasoma ya wachache walioyaandika hapa, na naona maoni ya Fred Kigodi anasema kuhusiana na yale ambayo ameweza kuchukua nafasi. Francis Kalitus, nimeona pia ujumbe wako. LSC Nyondo, nimeona ujumbe wako. Yusuf Absaid, Adi Boy, Peter Sla, Machata Idi, lakini pia John Nkinda, Jackson Biswalo, Steven Hinjo pamoja na Alex Philbert. Nimeona pia jumbe zenu. Wengine pia mnaendelea kuweza kuacha jumbe zenu hapa. Baada ya hapo mimi nitasoma na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinachukua nafasi na mwisho wa siku pia kuweza kufikia katika malengo husika na kubwa zaidi kuhusiana na Aishi Salum hitajika na klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo imetoa down kubwa zaidi kuliko El Merreikh ambayo ilikuwa ya kwanza kumhitaji, ikitoa pia fedha zake na ikitangaza dau ambalo linamhitaji nalo Aishi Salum.